Mwana wa Mungu kwa upendo kamtoa mwana wake kwa gharama ya kifo chake tumekombolewa, sisi si wana wa giza. Mungu ni upendo, anatupenda mimi na wewe. Huku ndiko kumpenda Mungu, kuzitii amri zake na kupendana jinsi alivyotupenda. Tusipende dunia na mambo yake yote, bali tubadilike na kukaa kama Yesu aliyetupenda na kwenenda kwa Roho na kweli, bali tubadilike na kukaa kama Yesu aliyetupenda na kwenenda kwa Roho na kweli.
Anauliza fitina.
Badilika, badilika baba, Mungu bado anakupenda. Badilika, badilika, badilika mama, Mungu bado anakupenda. Badilika, badilika, badilika kaka, Mungu bado anakupenda. Badilika, badilika, dada, Mungu bado anakupenda. Badilika, badilika, badilika baba, Mungu bado anakupenda.
Jesus died for me. Now I am alive and I'm happy, happy, happy. Happy today because Jesus loves me. Happy, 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 happy today. He has taken my sins away. When I was to die, Jesus died for me. Now I am alive and I'm happy, happy, happy.
Even though we might suffer many things on earth, our Lord is our hope and stay, stay. If you keep your faith life in victory, your reward will be there waiting for you.
When they telling them to die, see the smiling face of Jesus. When entering heaven, see the smiling face of Jesus.
I'm praying for you, brothers and sisters who love me.
See the smiling face of Jesus. When entering heaven, see the smiling face of Jesus. See the smiling face of Jesus.
I love Jesus.
Happy today because Jesus loves me. Happy, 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 happy today. He has taken my sins away. When I was to die, Jesus died for me. Now I am alive and I'm happy, happy, happy. Happy today because Jesus loves me. Happy, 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 happy today. He has taken my sins away. When I was to die, Jesus died for me. Now I am alive and I'm happy, happy, happy.
Na ningependa tu kuwakaribisha na tuweze kusimama kwa wimbo 100 ambao ni wimbo wa makambi wa mwaka huu, kuwatafuta.
Kuwatafuta.
Endelea.
Wasioenda.
Hujapata hiyo?
Kuwatafuta.
Mtakatifu na Baba wetu, Baba yetu mbinguni, tukushukuru. Twasema asante kwa neema yako, asante kwa uzima, asante kwa afya. Asante kwa kutuleta pamoja katika kanisa lako hili kwa ajili ya juma hili la sikukuu ya vibanda, sikukuu ya makambi. Wana binti zako wako tayari kusikia hotuba yako, nami nasema kwamba Mungu wetu, andae mioyo ya watu wako wakati neno lako takatifu, ili kwamba neno hili likapata nafasi ndani ya maisha yetu na likapata kutukuza siku baada ya siku na kukuvisha kwa utayari wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara pili. Tumeomba hayo kwa Kristo Bwana Mkombozi wetu.
Ningependa mara ya pili nichukue nafasi hii niwasalimu tena. Hamjambo? Hamjambo tena. Nawakaribisha nyote katika kipindi hiki cha Divine Hour. Natumai kwamba watoto wamepangwa vizuri, na ningeomba tuweze kutulia ili tusikie yale ambayo Mungu ameandaa kupitia kwa mtumishi wako. Kwa hivyo nakaribisha nyote katika wakati kama huu, na ningependa tuweze kupata salamu kwa niaba, ngoja niwapishe washiriki kutoka kanisa la Kapkitony, hebu msimame. Kapkitony Church members, hebu tusimame. Kwa niaba ya Kapkitony wote, wacha nimwalike mama mkwe wangu hapo aseme kwa niaba kwa kutoa salamu.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo? Hamjambo tena, karibuni.
Asante sana. Kapchebet Central, tuweze kusimama. Nimwalike Andrew Maritim atoe salamu. Ningependa kujua kama kuna mgeni ambaye ameingia katikati mwetu, labda kutoka kanisa nje ya senta hii, tuseme kama ni kanisa la ng'ambo ile Kimamu District, hapa ni Kapchebet District. Kuna mgeni wa aina hiyo outside the district? Basi sijamuona, na tutakapoona tutawatambulisha. Ni kitu kama mbili ni kwamba wale ambao wamepewa wametenga jukumu la kuhudumu, nitaanzia dada yangu ambaye ni one of the choristers atoe salamu.
God is good. All the time. And all the time. God is good. Esther Musonik, Kapkitony Church.
Vile vile atakuwa akisoma fungu. Mgeni wetu atanena pamoja nasi, lakini ningeomba tu aweze akawapungia hivi hewani. Asante sana. Nami ningependa kuwasalimu. Chamgei chamanikab Jehova. Chamgei kokeny. Kainet Geoffrey Langat, Elder Kapkitony. Kwa hivyo tupate fungu kutoka dada yetu.
Nekisute nemiten kitabutab Mathayo, Matthew 24 verse 15. Mathayo 24 koitet 14. Ak keamdoti logoiwek chemiach bo bounatet en ng'wony komugul koek baornatet en bororiosiek tugul, ak koit anyun kakesunet. Aketyini Mathayo 24, Matthew 24 verse 14. Komwoe kouni kole, ak keamdoti logoiwek chemiach bo bounatet en ng'wony komugul koek baornatet en bororiosiek tugul, ak koit anyun kakesunet. Kobarait boisiek.
Asante sana kwa fungu Matthew 24 verse 14. Baada ya somo nitawaalika wanakwaya wawili.
Wimbo, wanakwaya kwa wimbo.
Bwana Yesu anaita, nani atakwenda kwa ajili yangu, yangu, yangu? Bwana Yesu anaita, nani atakwenda kwa ajili yangu?
Bwana nitume, ni tayari kuhubiri neno kwa mataifa yote. Bwana nitume, ni tayari kuhubiri neno kwa mataifa yote. Watu wa Mungu, twende shambani mwa Bwana tukayavune mavuno ni mengi, roho za wengi ziko tayari, tuwalete zizini mwa Bwana. Watu wa Mungu, twende shambani mwa Bwana tukayavune mavuno ni mengi, roho za wengi ziko tayari, tuwalete zizini mwa Bwana. Tupande milimani, tushuke mabondeni, tukawalete wengi kwake Yesu. Mjini jijini, tuhubiri neno. Yesu anarudi, yuaja upesi. Tupande milimani, tushuke mabondeni, tukawalete wengi kwake Yesu. Mjini jijini, tuhubiri neno. Yesu anarudi, yuaja upesi.
Tunasemaje kwa wanakwaya? Wamesema kwamba mioyo ya watu ni tayari kwa kuvunwa, kwa hivyo tuweze kwenda shambani na tufanye kazi ya kuvuna na tulete katika zizi la Bwana. Wakati unaofuata sasa ni kumkaribisha mnenaji atakayetupeleka katika mahubiri ya siku ya leo. Pamoja na mimi wakati anamkaribisha, karibu mtumishi.
Haleluya, haleluya, haleluya! Ni raha si raha jamani, nafurahi tena sana sana kuweza kusimama mbele yenu, ikiwa itakuwa ni mara yangu ya kwanza sasa kusimama katika mimbari hii kwa ajili ya kuwaletea maneno ya Mungu.
Abaibai raini kitupche mising atonon en taing'wong ko nito barainda netai nguni asikobit atonon en ireyu saibwo ng'alekab Jehova.
Labda kuna wageni ambao wameingia tu hivi sasa, na kwa ajili hiyo ningependa niweze kujitambulisha kwenu.
Mara mi chekeitu en nguni amache amwau kora amwaugei kora neatonon en taing'wong ko Daniel Kalo neboisie pastor Wajir.
Aliye mbele yenu wapendwa ni Mchungaji Daniel Kalu, anahudumu pale Wajir. Na walika nyote na wakaribisheni nyote wapendwa katika kujifunza maneno ya Mungu.
Atochok tugul, atochok tugul sikinet ng'alekab Jehova.
Na ndio tuko mahali hapa Kapchebet Central kwa juma nzima, kwa wiki nzima tujifunze maneno ya Mungu, tulishe chakula cha mbingu.
Kimi ireyu betutab rani Kapchebet Central en wikit agenge, wikit agenge kinet ng'alekab Jehova. Kebaech amitwogik chebo kipsengwet.
Kwa hivyo wapendwa, nasihi tukaweze kufika mahali hapa, mwalike marafiki zenu na majirani zenu na wenye vijiji wote, wenyeji wote wa kijiji hiki, mweze kualika mahali hapa ili kwamba sio ujumbe wa Mungu.
Asome kitupche asikobit ketu en ireyu okur choronokwok ak biikab kokwet ak biikab kokwet tugul chemeng'ikab koroni okur kobwa ireyu asikobit kokas nebo Jehova.
Haleluya!
Haleluya.
Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri ambao mmeimba.
Kongoi tienichu en tiendo tieni nguni.
Wimbo huu umemaliza mahubiri, kwa sababu wapendwa, jukumu la Mkristo, jukumu aliye na ujumbe ni aweze kuhubiri Injili, na ndio katika
Nekakotar amdaet amu chekitupche kit nebo Kristian age tugul ko boisiet netindoi kelutiet sikomwa logoiwek chemiachen. Kimwae ng'olyot neo kele ng'olyot neo nebo
mara kuu ya juma hili, katika makambi yetu tunasema kwamba Jesus is coming soon, get involved.
kampeni komwoe kole kale nyone Jesu konekit, kale nyone chi age tugul.
Yesu anakuja karibuni, jihusishe ama husika.
Nyone Jesu kotogu ngobois chi age tugul ak ibois chi age tugul.
Sasa swali linakuja, nani ambaye atakayehusika?
Ng'o nenyolu kobois en ireu?
Ni wewe na mimi.
Noton ko ane.
Nani ambaye atakayehusika?
Ng'o nenyolu kobois?
Sio mchungaji, sio mzee wa kanisa, ni kila mmoja aweze kujihusika.
Ma pasta inegen, ma boiyotab kanisa. Age tugul echek kobois en boisioni.
Na ndio tunaona kwamba habari njema kwa wanakwaya wetu, maana kuna watoto wadogo ambao wamejihusisha katika kuhubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kekere kele logoiwek chemiachen kwaya mi lagok chemengechen chekakotestai en boisiet nebo logoiwek chemiachen en tiendo.
Haleluya, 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 haleluya!
Haleluya. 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 Haleluya.
Karibuni sana.
Otokotin mising.
Mtoto mmoja kwa jina anaitwa Susan.
Te lakwet agenge nekikuren Susan, Susan ini
Susan huyu alikuwa akipenda neno la Mungu sana, na ikawa kuna juma moja la maombi, akawa anahudhuria juma la maombi, na pale nyumbani kwao mjomba wake akaja pale nyumbani.
ko kicham ng'alekab Jehova mising. Ko kimi wikit agenge nekibo saet. Ko kiwendi tuiyetab saet. Ak en konywanet ko kinyo abuleyo nenyin gaa.
Susan akamwambia mjomba wake, "Nashukuru kwa kuwa umekuja, maana kanisani kwetu kuna juma la maombi.
Komwoi Esther kolenji, amwa kongoi amun kainyon. Amun kanisenyon komiten saetab wikit.
Kwa hivyo nakusihi mjomba wangu, ikiwezekana masaa saa 8 yanapofika tuenende kanisani tukasikia maneno ya Mungu."
Asomin abulenyun ngot komoksen en sait 8 kebe kanisa kekas ng'alekab Jehova.
Basi yule mjombake akasikia wito, ijapokuwa hakupenda maneno ya Mungu, lakini akasema itabidi niende tu, maana kijana mdogo huyu amenialika niende kanisani, nisipoenda itakuwa nimemdharau.
Kokas abulanenyin kokas kurset ngandan macham ng'alekab Jehova. Komach kityo kole nan kityo awe kityo. Amun kamwa lakwani kakotachan lakwet neming'in. Nimowe kokasas.
Acha nitaenda, lakini nitafanya jambo moja.
Nan awe kityo ako ayoe kit agenge.
Ningependa kujua jambo gani alilofanya.
Cheme ile ne nekiyai?
Akasema nitafanya jambo moja, ya kwamba nitaenda kweli, nitaingia ndani ya kanisa, nikaketi vizuri, lakini sitasikiliza neno lolote.
Kole ayoe kit agenge. Ale awendi iman akoi kanisa atebote komie ako makose kit age tugul.
Basi wapendwa, waimbaji wakaitwa.
Ketupche kekur tienik.
Walipoitwa pale mbele, wakaimba nyimbo, wakaimba wimbo.
Kekur tienik kobwa tai yon kotien tiendo, kotien tiendo.
Walipokuwa wanaanza kuimba wimbo, yule mjombake Susan akafunika masikio yake na yote akasikia, akafunika masikio yake ili kwamba asisikie, maana amesema sitasikiliza neno lolote.
Kikotestai kotien tienikan ko abulani nebo Susan koat itik akas, koat itik akas. Akoker itik kosimakas, koker itik kosimakas.
Akafunika masikio yake. Waimbaji wanaimba, mjombake Susan amefunika masikio yake.
Kotienos tienik ko abulanyin koker itikyik.
Wapendwa, walipokuwa wakiendelea kufunika masikio yake, waimbaji wanapoendelea kuimba, basi wapendwa, kuna mjumbe aliyetumwa.
Kikotestai koker itikyik, testai kotienos tienik kokaso. Komi chi kiyok, mi ng'alek chikiyok ko maage lakini kalyangat.
Mjumbe aliyetumwa sio mwingine bali ni inzi. Inzi likatumwa likaja kuzunguka kichwa cha mjombake Susan, likazunguka
Kiyok kalyangat kosungukai komunot metinyin. Kosungukai metinyin, kosungukai kalyangat nono ako
mbo, likatua kwenye mdomo, likatua kwenye mdomo, lile inzi likatoa kwenye mdomo.
koma kutit ko kutit
Mjombake Susan akatingisa kichwa, akatingisa kichwa ili inzi litoke, lakini inzi halikutoka.
konam sikoistogei kalyangat mamong kalyangat.
Akatingisa kichwa ili inzi litoke, lakini inzi halitaki kutoka.
Kutit kole makomong kalyangat, mamache komong kalyangat kole
Akasema nitaliweza. Akaligusa lile inzi, akafanya pu, alifanya pu, likatoweka, likatoka lile inzi.
konam kole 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 kolabat komong kalyangat
Akasema nimefaulu. Waimbaji wakamaliza kuimba. Walipomaliza kuimba, basi wakatoka pale kwenye mimbari.
tiendo kobwa en yon
Basi kiongozi wa ibada akamkaribisha mzungumzaji au mhubiri.
ko chito nekiamdo kotach ng'alek ele amdo kotestai kora amda kele kwenon kingwo tai ireu sikonam koamda
Mhubiri naye akaenda mahali pale. Alipoenda mbele ya mimbari ili aanze kuhubiri, basi mjomba Susan pia bado ako vile vile.
kotestai kora koker itik konyo kora kiyok kakile konyo kora kora kichwa metinyin chebo kalyangat kalyangat kora metinyin kokere kalyangat chebo metit kuno kolele matai
Mjumbe yule wa pili, mjumbe kwa mara ya pili akaja tena akazunguka kichwa kile cha mjombake Susan. Inzi inazunguka, mjombake Susan bado ameendelea kuziba masikio yake, ameendelea kufunika masikio yake.
kotestai kora itik, kotestai itik ko kalyangat
Alafu lile inzi likatua kwenye mapua.
kuchut
Sasa kumbuka kwamba mjombake Susan bado amefunika masikio yake, maana hataki kusikia neno lolote.
nai ile ko abulanyi kokaker itik kora
Akatingisa kichwa, akatingisa kichwa ili inzi litoke, lakini inzi haitoki.
kotestai kora kotestai metinyin kuno komamong kalyangat lakini mamong kalyangat kole kakuta
Akajaribu aje aliguse, lakini hawezi kupindua mdomo kwenda juu, maana amefaulu wa mara ya kwanza kulitoa lile inzi, maana liligusa likatoweka.
mamuche kokut metinyin kataman kakuta kalyangat amu kamanda kalyangat amu kakuta komanda kotemenen kole kit agenge
Akashindwa, akasema nitafanya jambo moja, nitatoa kwa haraka kidole changu nipige hili inzi litoweke.
mas
Alipotoa kidole chake, alipopiga inzi, mhubiri naye kama ametoa aya Marko 4 aya 9.
kalyangat komwa ng'alek Marko 4:9 kesoman Marko 4:9.
Isome Marko 4 aya ya 9,
4:9 Marko
ambayo amepata Marko 4 aya ya 9. Sikiza mpendwa, tuone andiko la Mungu nasemaje.
9 14.
4 Marko 4:9.
Akasema,
4:9. Marko 4:9.
Marko 4:9 inasema hivi.
Ndio.
Akasema, aliye na masikio ya kusikilia
Akasema aliye na masikio ya kusikia.
Netinye itik chekose
asikie na asikie.
Hebu rudia tena mtumishi wa Mungu.
Marko 4:9 akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie.
akomwa kole netinye itik chekose kokas.
Hilo ndio fungu ambalo limetolewa.
Noton kamwa kakimwoe
Alipokuwa ametoa kidole chake ili apige nzi, basi andiko likasomwa ya kwamba aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Kakole ititit sikobir kalyakat. Kokas ng'alek soman. Kele itik chekastoen kole kokas.
Kumbe ndani ya Biblia kuna fungu zuri ya kwamba aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Ami yani miten bichu kakas.
Akaona kwamba afadhali sasa nitoe hivi vidole vyangu ili nisikie na mimi, maana mimi ni mtu na niko na masikio na sio kiziwi, na andiko limesema kwamba aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Kole akasta anyun siyok chukan sakas akane. Amun ane ko chito ako tinye itik. Ako kimasiat. Ako kamwa kole mariko tindoi itik chekasen kokas.
Mjomba wake Susan, wapendwa, akatoa sasa vidole vyake kwa masikio ili asikie neno la Mungu.
Ko kamulanyin kokonech anyun siyok itik sikokas ng'alekab Jehova.
Haleluya!
Haleluya.
Nawaalika wapendwa, nawakaribisha wapendwa, ili kwamba mchana wa leo tusikie neno la Mungu, tutoe masikio yetu kwa vidole.
Atachak chamanikab Jehova. Akatachak Jehova Jehova. Alenjin raini kikas ng'alekab Jehova. Asikobit kisten siyok en itik.
Labda mpendwa, na jambo ambalo limekusumbua maishani mwako na uko ndani ya kanisa, lakini uko hapa ndani ya kanisa, lakini hupo.
Mara mi ng'alek en maisha kwandang'ung. Akimi kanisa. Akimi kanisa leo. Ako memi.
Naomba kwamba mpendwa, acha mawazo yako ili kwamba usikie neno la Mungu mchana wa leo.
Asome kabwatutikuk tugul sikas Jehova en raini.
Karibu ndugu yangu mpendwa, usikie neno la Mungu.
Itakat nekitupche. Ikas Jehova.
Jesus is coming soon.
Nyone Yesu konekit.
Get involved.
Ya boisiek age tugul.
Naenda kuzungumzia habari ya Yesu anayekuja hivi karibuni, na hivyo ni kwamba upate kuhusika, ni kwamba ujihusishe.
Amwa ng'alekab Yesu Kristo nyone konekit. Asikobit isir boisiet. Asikobit boisiet.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Acha kwamba kwanza nikupatie hadithi moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwanajeshi, ambaye alikuwa ni sergeant katika jeshi la Japan, Imperial Japan Army.
Netai korok amwa ng'olyot agenge nebo chito agenge neki askarindet nekile kibo sergeant en askarik en emet nebo German. Nekitononchi komosta nebo luget nebo army.
Mtu huyu anaitwa Shoichi Yokoi.
Chichitoni kekuren Shoichi Yokoi.
Shoichi Yokoi alikuwa ni sergeant katika jeshi la Japan.
Shoichi Yokoi ko askarindet en luget askarik nebo Japan.
Katika vita vya pili vya dunia, tunaona kwamba baada ya kwamba vimeisha vita, yeye huyo Yokoi hakuweza kuamini kwamba vita vimeisha, licha kwamba tangazo lilitolewa, ndege zikazunguka angani, zikaangusha vikaratasi ya kwamba vita vimeisha, vita vimeisha.
En luget nebo ng'wony kekere kele kikoto luget ko Yokoi ini komayan kole kabek luget. Nengandan kekibarasta kibarasta ndekeisiek en barak akobir kartasisiek kole kabek luget, kakobek luget.
Lakini Yokoi hakuweza kuamini ujumbe huo ya kwamba vita vimeisha, vita vimeisha.
Lakini maiyan Yokoi kole kabek luget, kabek luget.
Yokoi hakuwa na amani, akaenda kwa katika jangwa la Guam, akakaa huko, akakaa huko wapendwa, kwa muda karibu miaka 27 huko jangwani.
Ko maiyan kalyet en nebo Guam. Akobur yoton, akobur yoton en nebo Sokoi kimotinye kalyet, kimoboiboi inendet, kimoboiboi inendet kabisa.
Huyu Yokoi hakuwa na amani, hakuwa na furaha wapendwa, hakuwa na furaha wapendwa. Hata siku moja alipoona watu, alipokuwa akivua samaki, akaona watu wanatembea tu kwa amani na kwa furaha.
Bet agenge kikotestai konam njirenik, koker biik chebendoti kityo bendoti en kalyet ak boiboiyet.
Ndio sasa akaanza kujua kwani vita vimeisha, vita vimeisha wapendwa.
Kule kabek luget, kabek luget nekitupche.
Yokoi wapendwa hakukaa na amani, hakukaa na furaha, aliishi maisha ya huzuni, aliishi maisha ya kusononeka moyoni mwake.
Yokoi kimotinye kalyet, kimotinye boiboiyet. Kisop en orogenet. Kiimak en muguleldanyin.
Ndugu zangu wapendwa, nakuletea habari ya Yokoi.
Akas chekitupche. Amwa ng'alek Yokoi.
Nikileta habari hizi za Yokoi, nikiambatanisha na ulimwengu huu sasa ambao dunia haina amani, watu ulimwenguni hawana amani, watu hawana furaha, watu wanahuzunika, watu wanasumbuka, dunia inahuzunika, dunia haina amani.
Yesu kunoton asikobit nemoni kimi nguno. Mami kalyet en emoni. Mami kalyet en emoni. Matindo kalyet boiboiyet. Imatkei biik. Imekei biik. Kiumekei ng'wony komugul. Matindo kalyet emoni.
Lakini ndugu zangu wapendwa, watu wa Kapsabet, nawaletea habari hizi njema za kwamba Yesu anakuja.
Ako kitupche biikab Kapsabet. Amwa ng'olyot nemie. Ale Jesu mi kalyet en emoni.
Dunia imekosa amani, imekosa matumaini, watu wa dunia hawana amani.
Mimi kamang'unet. Biikab emoni matindo kamang'unet.
Ninawaletea habari njema ya kwamba iko amani, iko amani ndugu yangu, na amani hii inakuja.
Amwoe ng'olyot ale mi kalyet. Mi kalyet. Kalyet konyone.
Amani hii sio nyingine wapendwa, bali ni Yesu Kristo ambaye anakuja ulimwenguni kupatia amani wateule wake, amani ambayo inaletwa wapendwa ya kuweza kuwachukua wateule wake na kwenda juu mbinguni.
Ako konyone. Bali Yesu Kristo nenyone emoni kimi. Sikokon kalyet biik tugul. Kalyet neibu Jehova sikomutech ak kebe kipsengwet.
Haleluya, haleluya!
Haleluya. Haleluya.
Hiyo haleluya, hiyo amina haijafika pale hata pale kwa geti.
Tomo akas haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Hata watu wa Mungu wamejua kuna makambi hapa.
Kongoi missing. Kainai mi kambit neo.
Watu wa Mungu wachangamuke sasa.
Oboiboitu biikab Jehova.
Watu wa Kapsabet wachangamuke sasa.
Kapcheni koboiboekitun.
Ndivyo ilivyo wapendwa, Yesu ametuletea amani.
Kouniton kitupche. Kakonech Jesu kalyet.
Dhambi imetufanya tuishi maisha ya shida, maisha ya huzuni kwa karibu ya miaka 6,000.
Kakonech sobet kesobe sobet nebo tekto nebo orogenet. En kasarta nekit 6,000 nguno.
Tumeishi katika dunia ambayo ni ya huzuni, lakini wapendwa, kunaye mkombozi atakayetukomboa katika janga hili.
Kikimi emoni neya missing. Ako amwa kole mi sorunet netun kosorwech en kaimutioni.
Ndio Yesu anasema kwamba nitarudi tena kuja kuwachukua, ili kwamba mwanadamu
Komwa Jesu kole aweksei kanyamutak
bali uzima tele milele na milele.
Lakini sobet nenyita ko koikeny ak koikeny.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, karibuni.
Chetupche otochon en Romanik 8 koitet
Unapoangalia kitabu cha Warumi, Warumi 6, Warumi 8, Warumi 8 na aya ya 19, maandiko ya Mungu yanasema hivi.
8, Romanik 8 koitet 19. Mwoe Jehova kole ne?
Kitabu ni cha Warumi 8 na aya ya 19.
Romanik 8 19.
Natumaini mmepata mahali hapo wapendwa.
8 19 Romanik.
Nataka tuanze kusoma sasa. Andiko la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu.
Kosirchi kole amun kikeni komugul en kang'et ne weritab Jehova.
Narudia tena ili kwamba
Takisome komie.
kwa maana viumbe
Amun yaet tugul kora kong'oe kokeni yaet komugul kang'et ne weritab Jehova.
vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mtumishi wa Mungu Paulo hapa anatupatia taarifa kwamba kuja kwa Yesu Kristo wapendwa ni tazamio na ni furaha kwa viumbe vyote, na hii itakuwa ni furaha kwake yeye yule ambaye amempokea Kristo kuweza kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Chekitupche, kimwa Paulo kole, kamwa Paulo kole Yesu Kristo ko kikeni ako boiboiyet en yaet tugul. Ako boiboiyet en inendet nekotach Yesu Kristo asikobit Kamuktaindenywan ak sobonichwak.
Yesu Kristo wapendwa, mafunuo
Yesu Kristo kitupche ak yani kang'enyin yewekse nebo oeng
yake anaporudi kwa mara pili, basi watakuwa na shangwe ni wale ambao wamempokea Kristo kuweza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
ko kikokasapkei icheket chekitach Yesu Kristo koek Kiptayat ak sobonichwak.
Ndio maana katika kambi hili twajifunza kwamba ikiwa Yesu anakuja karibuni, ni vyema kila mmoja apate kuhusika,
En kambini kemwoe kele Yesu Kristo nebo oeng ko agetugul en echek konyolu koyai boisiet, koyai boisioni, kiyai nee?
ahusike kufanya nini wapendwa? Apate kuhusika kutangaza habari njema za kwamba watu waachane dhambi, wampokee Kristo aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili pia nao waweze kuwa na tumaini mioyoni mwao, ili Yesu Kristo anaporudi kwa mara pili waweze kushangilia kila mmoja.
Kiyai nee? Kimwa logoiwek chemiachen kiletos ketop kotach Yesu Kristo ak Yesu Kristo akoek sobonichwak. Ako icheket koek kamang'unet sobonichwak asiyen nebo oeng koboiboit agetugul en echek.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoangalia kitabu cha Tito 2 aya ya 13, tuone maandiko ya Mungu yanasema nini pale.
Tito 2 koitet 13. Tito 2 13. Mwae ng'alekab Jehova.
Kitabu cha Tito 2 aya ya 13, sikiliza maneno ya Mungu tuone anasema nini.
Tito 2 13. Kas ng'alekab Jehova. Mwoe kole ne?
Tito 2:13.
Tito 2 13.
Nikitumaini mpendwa umefika mahali pale.
Kanyoru chi kamwa kole Kasitu kole ne?
Andiko la Mungu nasema, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kikeni kamang'unet nebo berurto en kainetab Yesu Kristo, Jehova neo ak Sobenyon.
Tumefanya haraka, naona wengine bado wanatafuta. Ni vizuri sana tutafuta tusome sisi pamoja.
Tito 2:13.
Tito ni 2:13.
Tito 2:13.
Kama umepata sema amina. Umepata wapendwa?
Kakonyoru?
Tunaanza kusoma sasa. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kikeni kamang'unenyi neberurot noton ko Kiptayat Torornatet nebo Jehova. Torornatetab Jehova ak sorunenyon.
Wapendwa, kurudi kwa Yesu Kristo ni baraka.
Weketab Yesu Kristo nebo oeng ko berurto.
Kurudi kwa Yesu Kristo, wapendwa, ni baraka kwa wanaompenda Kristo, ni baraka kwa waliomkubali Kristo kuweza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yewek Kristo ko berurto en chebo Kristo. Berurto en Yesu Kristo. Koek Kamuktaindet ak sobonikwak.
Na baraka hiyo pendwa, si baraka ya kunufaika katika mambo ya dunia, bali itakuwa ni baraka ya kuweza kutwaliwa na kupaa kwenda mbinguni.
Ak noton kitupche ma berurto kityo nebo emoni, lakini berurto nekinome ak keba kipsengwet.
Mwanadamu ambaye ametembea kwa muda mrefu pasipo mabawa, lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa kurudi kwa Yesu Kristo mara pili, tutanyakuliwa na tuweze kumlaki Yesu Kristo pale mawinguni.
Chito nekikete kasarta nekoi kometo kokaik. Lakini berurtab Jehova yewek Kristo nebo oeng kenomech ak Yesu Kristo en bolik.
Hiyo ni baraka kuu, ni baraka kuu wapendwa, na ndio twapaswa ya kwamba tuenende katika ulimwengu huu, tuzungumzie habari za baraka, tuzungumzie habari za tumaini ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili.
Noton berurto neo, berurto neo mising. Ak noton nyolunot kele kemelen en emoni kemwoite logoiwek chemiachen chebo berurto chebo kamang'unet kele Jeiso nyone nebo oeng.
Mwanadamu anatazamia marejeo yake Yesu Kristo ili akombolewe kwa shida za dunia, shida za Dunia.
Chito kokeni Yesu Kristo nebo oeng sikokesan en tabu chebo emoni,
En tabutab emoni.
Unapoangalia miti, hata miti nayo ni migonjwa.
Yeker en akot ketik konyoru ketik.
Unapoangalia maji, hata maji pia yanayo ni magonjwa.
Yeker beek akot beek kora konyoru mionwogik.
Unabidi unaweka chlorine ama water guard ili ndio uweze kutumia.
Yoche inde chlorine anan inde beek beek siboisien.
Nasema hivyo kwa nini wapendwa?
Amwa kuni chekitupche.
Unapoangalia hata mimea mpaka umwagie dawa ili ndio iweze kukua vizuri.
Akot ikere minutik akoi inde kerichek sikoet komie.
Inatuonyesha nini, ndugu zangu wapendwa?
Amune chekitupche?
Inatuonyesha kwamba dunia tunayoishi ni dunia ambayo haina matumaini, ni dunia mbovu, na ndio tunahitajika wapendwa, tuwatangazie watu wa ulimwengu ya kwamba Yesu anarudi, ili kwamba tuweze kuchukuliwa, tutwaliwe, twende juu mbinguni tukapumzike dhiki za ulimwengu.
Iboru kole emoni kimenye ko emet neyachen, manyo kamang'unet, emet nenyalul. Chekitupche, kemwochi emoni komugul kele Yesu Kristo asikobit kenamech ak kekanapten kebe kipsengwet kibokimuny en tabu chebo emoni kimi.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya kuja kwake Yesu Kristo, wapendwa, twapata kuwa ilitabiriwa hata wakati wa karne ya kwanza,
Kosyin Yesu Kristo konyo komwa kole kokisib kemwoi en kasarta en kasarta netai
na ahadi hii tutaiona ndani ya kitabu cha Yuda.
ak ng'alek kakimwoi kere kitabutab Juda kimwa Enok
Ilitabiriwa na Henok katika wakati ule wa karne ya kwanza.
en kasarta kenyit netai, wikishek netai.
Yuda 1
Juda anan Juda 1, Juda 1 14 ak 15.
aya yake 14 na 15. Sikiza mpendwa, kumbe habari za Yesu Kristo tunazotuhubiria sasa hazikuanza leo wala jana wala karne ya 12 wala karne ya 9 wala karne ya 3, bali toka karne ya kwanza Mungu aliweza kuonyesha kupitia kwa mtumishi wake Enoko ya kwamba kuna mtu ambaye atakuja kuweza kukomboa ulimwengu.
Kas kit nemwoe. Ak ng'alechu Yesu Kristo chekimwoe nguni ko makonam nguni anan amut anan en kasarta nebo 12 anan bo 6 anan bo 3, kakinam en tai. Kokimwa kole en Enok kole kinyone chito ng'wonyuni kimi.
Yuda 1 fungu la 14.
Juda 1:14 komwa kole ak kimwa koter akine Enok chito nebo tisap koboto Adam komwochi bichu
Andiko la Mungu linasema, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao, akasema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
kolenji okero kinyo Kiptayat koboto biikchik chetililen en elipusiek elipusiek.
Ndugu zangu wapendwa, maneno haya yanaashiria kwamba Enoko alionyeshwa juu ya kwamba Yesu anakuja na watakatifu wake na malaika wake maelfu na maelfu.
Chekitupche, ng'alechu koboru kole amwa Enok kole nyone Jeiso ak torornatenyin ak malaikaisiekchik elipusiek ak elipusiek.
Na hakika ujumbe unakuja kwako sasa, ukaweze kuwa tayari, maana Yesu anakuja.
Komwa kole isichobake amu nyone Jeiso.
Fungu la 15 nasema hivi, ili afanye hukumu juu ya watu wote,
En 15 komwa kole asikobit konyo korwokyi biik tugul,
juu ya watu wote, na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu
en biik tugul ak boisionikwak tugul cheyachen
kwa ajili ya kazi zao za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambao hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wamenena juu yake.
en boisionikwak chemaiywei Jehova ak ng'alek chekiyai komaiywei Jehova ak en ng'alek cheuen icheket tugul cheplekinik chemaiywei Jehova ak kemwochi icheket.
Twapata kwamba wapendwa, kuja kwake Yesu Kristo anakuja ili kuleta hukumu kwa ulimwengu ambao hawamchi Mungu.
Kokas komwa kole Yesu Kristo konyone konyone koib kirwoket en ng'wondet nemaiywei Jehova, en chito age tugul nemokonye Jehova.
Kwa maneno yule ambaye hamchi Mungu, tunapata kwamba Yesu anarudi kwa mara pili kwa ajili ya kutoa hukumu.
Kengen kele nyone Jesu nebo oeng en kokon kirwoket.
Ndio ili watu wasipotee.
Simabetyo biik.
Kanisa la Kiadventista limepewa ujumbe huu, na waumini wote wamepewa ujumbe huu wa kutangaza habari njema ya kwamba Yesu anakuja tena.
Ko kanisab Adventista kokemwa ng'ololoni ak koyonik tugul kokemwa ng'ololoni. Kemwa logoiwek chemiachen kole Jesu nyone banda nebo oeng.
Ujumbe wa Mungu anasema hivi, Mama Ellen White anasema hivi,
Kimwa kiboitinik Jehova kole Ellen White komwa kole
that it may know him,
en kitabut nemwoe kole asikobit inai inendet, ale asikobit anai inendet
that I may know him. Katika ukurasa wa 348
en nekit pagishek 348 en paragraph 3.
paragraph 3, kwa habari za ujio wa Yesu ulinenwa kwanza naye Enoko.
En ng'oliot nebo Yesu Kristo ko kikimwa koron Enok.
Kwa hiyo tunaona kwamba habari hizi mjumbe wa Mungu anaziunganisha, anaziunga mkono ya kwamba habari za kuja kwa Yesu Kristo kwa mara pili zilinenwa naye mtume wa Mungu Enoko.
Koba logoiwek chekimwoe ko kakityo Jehova ako ti eut kole nyonetab Yesu Kristo nebo oeng ko kikimwa Enok.
Hebu tuone sasa, Enoko alinena ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili, lakini kabla hatujasoma habari hizi, tuangalie kitabu cha Mithali 6
Oker kora kimwa Enok kole nyone Yesu Kristo nebo oeng. Tomo ng'alechoton en Kabarunoik
aya yake ya 4.
Mithali 6 aya ya 4.
Karenek 6 koitet 4.
Nani amepata? Usingoje mwenzako, umepata tusome mara moja.
Ng'anyo somano Karenek 6 koitet 4.
Umepata Mswahili pale?
En Kiswahili korong, kwa Kiswahili
Umepata?
Mithali
Mithali 6:4.
6:4.
6:4 inasema hivi:
Nasemaje?
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia.
Ameru anan iruch.
Mtumishi. Unasemaje?
Methali 6 mstari wa 4.
Nasemaje?
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia.
Kala ameru anan iluch.
Mwangalie jirani yako kama analala, mwambie amke.
Ker nebo ketoni kakuru ile onge.
Angalia jirani yako kama amelala, mwambie amke.
Kero chito nebo ketoni kakuru anan kala ameru anan iluch.
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope za macho yako kusinzia. Si wakati wa kusinzia sasa, ni wakati wa kusikia neno la Mungu.
Makasana kitu nini? Jehova.
Twapata habari za Enoko aliyehubiria habari ya kwamba Yesu anakuja na watakatifu wake maelfu elfu,
Kera ng'alekab Enoki kemwa kole nyone Jesu ak chetililen elipusiek elipusiek
na anakuja kwa ajili ya hukumu.
ako nyone akobo kirwoket.
Tupate ushahidi sasa wake Yesu Kristo.
Onge baornatet nebo Yesu Kristo.
Tuone je, Yesu Kristo alipokuja, alipofanyika kuwa mwanadamu kwa ajili ya kutukomboa, akaishi nasi hapa ulimwenguni ili amkomboe mwanadamu, akaangikwa msalabani ili amkomboe mwanadamu.
Yesu Kristo kingonyo emoni kikoyai koek chito asikobit kosorwech ako kisob koboten ng'wonyuni kosor chito ak kikekerta kiprutoiyot kosor chito.
Tuone Yesu Kristo kuna yapi aliyoyanena.
Ker Yesu Kristo ne ng'alek chekimwa en Yohana 14 kuret 1 akoi 3.
Yohana 14 aya ya kwanza hadi ya 3. Yohana 14 aya ya kwanza hadi ya 3.
Yohana 14 koit 1 akoi 3.
Sikiliza mpendwa, maandiko ya Mungu yanasema nini?
Kaso Jehova mwa kole ne?
Usifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Koboiboiyo koimgei woni Jehova wanan akane.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
En kotab korik chechang andakimaunoton kitamwowok ako
Maana naenda kuandalia mahali, naenda kuandalia mahali.
awendi achobok koret, achobok koret ak amiten akole amiten awe chobok koret awekse kokeny, awekse kokeny anyon atachak asikobit kemi kibagenge ole ami okwek.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niko mimi nanyi muwepo. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Kama kuna maneno ya matumaini,
Kimi ng'alek chebo kamang'unet
tumekaa katika Ukristo wetu na tumekaa ndani ya tumaini ya kwamba tuko katika dunia hii, tuko ulimwenguni huu, lakini tunao matumaini ya kwamba Yesu akiwa mbinguni anaandaa mahali, anaandaa makao kwa ajili yako, anaandaa mahali kwa ajili ya jirani yako, anaandaa mahali kwa ajili ya rafiki yako, na ili kwamba rafiki yako akaweze kuishi katika mahali hapo ambapo Yesu anapandaa kwa ajili yako, kwa ajili yake.
kiketebi en kristianetenyon ak en kamang'unoni kele kimiten ireyu, kimi emoni ak kitindoi kamang'unet kele komi Jesu kipsengwet kochobe korik akobo inye, chobe kokweng'ung, chobe akobo chorweng'ung asikobit chorweng'ung kosob en yoton ole mi Jeiso ole wendi kochobe akobo ichek akobo inendet ko inyendet akinye ako mie en ane asikobit keyai boisioni ak kemwaite logoiwek chemiachen kele moche chito kostokei tugul ak koisto yaitiet amu Yesu Kristo asikobit emoni kachobe Jeiso yekakonaktech ketebi kipsengwet.
Ni vyema wewe, ni vyema mimi niweze kuhusika na kuhubiri habari njema ya kwamba wanadamu waachane na dhambi, waachane na maovu, kwa kuwa Yesu anakuja, ili kwamba yale makao anayoandaa atakapotutwaa tukaweze kukaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Loindo Jeiso, loindo Jeiso Kristo.
Haleluya, watu wa Mungu. Huo ni ujumbe wa maana sana.
Noton ng'oliot nebo nguno.
Huo ni ushahidi, ndugu zangu wapendwa, kutoka kinywani mwake Yesu Kristo ya kwamba nitakuja tena.
Noton baornatet chetupche kokimwa kutab Jeiso kole awekse kokeny asikobit kenyor baornatet komwa Jeiso kole wekse nebo oeng.
Kwa hivyo tupate uhakika ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili. Enoko akasema, na baada ya Enoko kusema, pendwa, Yesu aliposhuka ulimwenguni pia akatamka, akaunganisha maneno hayo.
Komwa akine kole yekakonyo Jeiso ng'wonyuni komwa kole konam ng'alechu Jehova Ellen White kokende ng'alechu kole Enoki ko kimwa korok konyo Jesu Kristo nebo oeng.
Mjumbe wa Mungu Ellen White akaunganisha maneno ya Mungu ya kwamba Enoko alitabiri habari za kuja kwake Yesu Kristo kwa mara pili. Tupate ushahidi mwingine kutoka kwa malaika walioshuhudia upao wake wakati Yesu alipokuwa akipaa.
Baornatet ake nekimwoe en malaikaisiek chekibaorian ko wendi Jeiso kimi Jeiso miten malaikaisiek chekimi taban yon chekibaorioni ko Jeiso kowendi kipsengwet.
Kuna malaika ambao walikuwa kando wakishuhudia upao wa Yesu Kristo akipaa kwenda mbinguni. Unapoangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mlango wake wa kwanza, unapoangalia aya ya 9, Hadi ya 11 kuna maneno mazuri pale.
Boisionik 1 1 1 9. Akoi 11. Ko ng'alek chemi yoto yo.
Sikiliza mpendwa,
Okaso. Boisionik 1:9-11.
nasoma kwa uwezo wa Mungu, lakini nikiamini kwamba mmefika mahali hapa.
Asomani Jehova. Akamwa akinye.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa wingu likampokea machoni pa.
Kamwa tuguchuton yekitokere inendet kwo barak akotach boldet akobeten konyechwak en konyechwak.
Machoni pa. Alipokuwa akisema hayo,
Kikomwa ng'alechu, che ng'alechu kole awendi kipsengwet achobwok koret asiawe achobwok koret awekse kokeny anyon atachak asi ole amiten akotak okwek omiten.
yale ya kwamba naenda juu mbinguni kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Alipokwisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kiamwa ng'alechu kiaker koker kekanaptaet ak boldet en konyekwak kakomut boldet.
Sasa wingu limemchukua Yesu. Walipokuwa wakitizama macho yao mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
Kikere icheket koker kipsengwet kikwendi kokero ko biik aeng'u akotelso kokabirgei icheket chekakoek chelelachen.
Sasa wanafunzi wa Yesu wanaangalia juu mbinguni, wanatazama juu mbinguni, maana Kristo anapaa, Yesu anaenda mbinguni.
Lagokab alamayetab Jeiso kokere barak, kere barak yuno amu tesetai kwendi Jeiso kwendi kipsengwet, kokere kipsengwet.
Basi angalia mpendwa, wakati ambapo watu wa Mungu, wanafunzi wa Kristo, wakishuhudia upao wake, watu wawili waliokuwa na nguo nyeupe, watu wawili hawa wapendwa, sio wengine bali ni malaika.
Biikab Jehova chekiyokto Kristo kokere kwendi Jeiso kipsengwet kobo biik aeng'u chekinakoek chelelachen. Bichu aeng kitupche ma alak lakini malaikaisiek komwa kolenji okero en 11 komwa kole 11 komwa kole biik aeng chekinakoek chelelachen komwa kole okwek biikab Galili, ene siotononse akokere kipsengwet?
Wakaambia hivi ya kwamba tazama, fungu la 11, wakasema, fungu la 11, wakasema hawa watu wawili sasa walikuwa na nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Jeiso niton nekakimut kwo kipsengwet konyone boldet konyone kora kou olekokere okere kwendi kipsengwet.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Naona mtu fulani amelala pale, haleluya. Naona amelala mtu fulani pale, haleluya.
Amen.
Naenda kumwamsha, haleluya. Yesu akasema kwamba naenda juu mbinguni, na nikienda juu mbinguni nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Haleluya. Komwa Jesu kole, komwa kole awendi barak kipsengwet, kawe kipsengwet awekse kokeny anyon atachak ole amiten omi ak okwek.
Hiyo haikutosha.
Mamwote kityo boritet nitoni nekenyoru en malaikayat
Ushahidi sasa tunaopata kupitia kwa malaika waliokuwa pale Galilaya wakishuhudia upao wa Yesu Kristo akipaa kwenda mbinguni, ya kwamba enyi watu wa Galilaya, mbona mnakodoa macho kodo?
chekimiten en Galilaya chekikere Yesu Kristo Yesu Kristo akole biikab Galilaya, amune sikonyalil kipsengwet?
Mbona mnakodoa macho kodo mkiangalia juu mbinguni?
Amune sikonyalil kipsengwet? Akokere barak olin kipsengwet.
Huyu Yesu mnayemwona akienda zake mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake.
Jesu nokere kwendi konyone kounoton kou nekokertoi kwendi kipsengwet.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu anakuja kwa mara pili.
Nyone Jesu nebo oeng.
Jesus is coming soon.
Nyone Jesu nebo oeng.
Get involved.
Kale iboisie chi age tugul.
Yesu anakuja kwa mara pili.
Nyone Jesu nebo oeng.
Yesu anakuja karibuni.
Nyone konekit.
Husika, jihusishe.
Kale boisie chi age tugul. Kale boisie chi age tugul.
Tuone ushahidi mwingine.
Boret age kora nebo oeng.
Mtu aliyekuwa ni mtu wa Mungu, aliyekuwa akihubiri, watu wakasikia mahubiri, wakakasirishwa, wakamchukua mtu huyo, wakampatia sumu ili kwamba anywe afe.
Chitab Jehova nekiamdo kokas biik amdaet kolelso komut chito kokoi sumu kole koe akome kokoi sumu koe komame.
Lakini walipompatia sumu, alipokunywa hakufa. Wakashangaa, huyu mtu ana namna gani?
Kole chichito neu komamno kityo ko mwanik konam mwanik akonde tramit akoma mwanik, akoma mwanik, konam mwanik maat, konam kochumokso mwanik, konam chito agenge, konam chito agenge akonde tramit mwanik chebele biik, nemiten mwanik chebele biik, kichurchi orit akobatisake mwanik chebele biik.
Hiyo haikutosha, wakatokosa mafuta, wakachukua mafuta wakamwaga kwenye pipa, wakawakisha moto chini yake, wakawakisha moto chini yake, mafuta akapata moto, mafuta akapata kutokota. Wakamchukua mtu mmoja, wakamshika mtu mmoja, wakamwingiza ndani ya pipa la moto, pipa la mafuta ya moto, walipotumbukiza ndani, walipombatiza ndani ya mafuta, walipombatiza ndani ya mafuta, mtu huyo bado alikuwa yu hai.
Yekitutan kole ko kisob chito kokeny.
Mtu huyo wapendwa, sio mwingine bali ni Yohana.
Chichoto kokeny mami kobaten Yohana.
Mtu huyo sasa wakaona huyu mtu mwenye haki,
Yohana nitoni, Yohana kitebeteno.
tumempatia sumu hakufa, tumembatiza ndani ya pipa bado wako hai.
Kakochi sumu komosob. Kakinde mwanik chebele biik kosob kora.
Wakamtoa kwenye pipa, wakamchukua, wakamwingiza ndani ya dau, wakampeleka
Konem en mwanichukan komut konde moinget akomut
Cha Patmo, wakamwacha huko, kisiwa ambacho kilikuwa kina mawe mengi, kisiwa ambacho kilikuwa kuna manyoka mengi, mahali ambapo kulikuwa kuna mbu wengi, mahali ambapo walikuwa wamempeleka ili kwamba Yohana akaweza kufa kwa njaa, maana hakuna wakulima hapo.
Akoi Patmos. Akimete yoton. Yaani kipembeyot. Kimi kipembeyot. Kipembeyot. Ekimiten erenok. Kimasta mi umbo chechang. Kimasta kikamuti asole Yohana kome kobar yoto. Mami kitu yoto.
Basi mtumishi wa Mungu huyo akiwa hapo katika kisiwa cha Patmo katika AD ya 96 AD aliweza kuonyeshwa ujio wa Yesu Kristo.
Ah, komi en Patmos. En Patmos kiborchi Yesu Kristo nyone.
Unapoangalia kitabu cha Ufunuo Yohana 22 na fungu lake la 12, andiko la Mungu linasema
En Ng'ang'utiet 22 12 komwa kole Ng'ang'utiet 22 12.
Ufunuo 22:12.
22 Ng'ang'utiet 12.
Ukiwa umepata sema amina.
Kainyoru ile amina. Bas.
Amina. Ufunuo 22 na aya ya 12.
22 Ng'ang'utiet 12.
Tazama naja, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kole kere anyone asoku ak melektanyun kokochi chi age tugul kou boisionikyik.
Hivyo mtumishi wa Mungu Yohana aliweza kuonyeshwa ujio wa Yesu Kristo, aliweza kuonyeshwa kwamba Yesu anakuja, na kukuja kwake Yesu Kristo ni kwa ajili ya kuwalipa wanadamu kwa kadri ya matendo yao.
Komwa Yohana kole kiborchi Yesu Kristo, kiborchi kelenji nyone Yesu Kristo, ako nyone Yesu Kristo nebo oeng konyokochi biik chito en boisiet nebo nekikakoyai.
Ndio maana tuko katika kambi hili na mada kuu ni ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili.
En betutab raini en kambi kole komwa kole nyone Yesu mara nebo oeng kale boisiet.
Jihusishe, tuhusike wapendwa, kutangaza habari hizi za kwamba Yesu anakuja.
Kale keyai boisiet nebo logoiwek chemiachen. Kele Yesu Kristo nyone kometo kwakwak chebo emoni obakakta amu Yesu Kristo asikobit kokon kirwoket en biikab emoni.
Watu waachane maovu, maovu ya ulimwenguni humu waachane nayo, maana Yesu anakuja kutoa adhabu, kutoa hukumu kwa ajili ya ulimwengu. Lakini kumbuka kwamba yule ambaye atakayepokea adhabu hii ni yule ambaye atakuwa amekataa kumruhusu Yesu akae moyoni mwake.
Lakini ile niton kerkongani konokoesio kochomchi Yesu kobur sobondanyin.
Hebu tuangalie mahali pengine tena, tuone nabii Sefania alitabiri juu ya marejeo ya Yesu Kristo kuja kwake, na alitabiri habari hizi katika utawala wa Mfalme Yosia
Tabu age kora. Maotiot Sefania. Komwa Yesu Kristo nebo oeng. Ako Yesu Kristo konyo nebo oeng. Akobo ng'alechu. En Yosia.
katika mwaka wa 604 akaweza kutabiri habari hizi.
En kenyitab 604 komwa ng'alechu.
Hebu angalia sasa mpendwa, kama mtumishi wa Mungu huyu aliweza kutabiri habari hizi, Sefania aliweza kuonyesha habari hizi ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili katika mwaka wa 604.
Okekero kidogo. Aya chichi kamwa ng'olyo kole en ng'alechu kimwa ko kimwa Sefania konyo Yesu Kristo nebo oeng. En kenyitab 604 en kekunyo ker ngunono ako inam ngunono ile ii kong'eten yoton ii akoi nguni konekit netyan makere kobur ane.
Hebu piga picha sasa, hebu piga picha sasa, vuta taswira yako sasa, uone, je, kutokea wakati huo hadi sasa Yesu ako karibu kiasi gani? Si wakati wa kulala sasa. Yesu anakuja, Yesu anakuja.
Nyone Jesu Kristo. Nyone Jesu.
Jihusishe.
Yai boisiet.
Sefania 1 na fungu la 14.
Sefania 1:14.
Sefania 1 na fungu la 14.
Sefania 1:14.
Kuja kwa Yesu Kristo wapendwa ni karibu kiasi gani?
Nekit netyan Jesu Kristo konyo nebo oeng.
Yesu Kristo anakuja kwa mara ya pili.
Nekit netyan Jesu Kristo nebo oeng.
Je, ni karibu kiasi gani?
Nekit netyan Jesu Kristo nebo oeng.
Maana wengine hutia mashaka ahadi ya kuja kwake na kuanza kuleta dhihaka zao.
Amu chechang kotamchin kamiset nebo Jesu Kristo akonam kosas akomwa kole
Wanasema kwamba tumesikia habari za kwamba Yesu anakuja na nitokea kitambo tu.
kias Jesu kila kong'eten olikinye oker kele ii kimwa kunoton ii kakisir
Hebu tuone, je, wale wanayosema sema yaliandikwa hapa ama bado hajaandikwa? Watu ambao hudhihaki habari za marejeo ya Yesu Kristo kwa mara pili.
biik chesase ng'alekab Yesu Kristo nebo oeng nebo oeng.
Unapoangalia kitabu cha Petro wa pili mlango wake wa pili aya yake ya 3 na ya 4, andiko la Mungu linasema,
En Petero nebo oeng 3 3 3 4. Komwa kole siritab Jehova Petero nebo oeng 3:3 ak 4.
na imani ya kwamba mpendwa umepata mahali hapo, tusome pamoja
Amwa kanyoru en Petero nebo oeng 3:3 ak 4.
kitabu cha Petro wa pili 3
Petero nebo oeng 3 3 ak 4.
sura yake aya yake ya 3 na ya 4. Mkijua kwanza neno hili,
Amwa kole
mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
onai kole en betusiek chebo tai kobwone biik chemwoe
watakuja na dhihaka zao, wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi
kole chesibi makutikwak ichegen, chesibi makutikwak ichegen, akomwa kole
Koboch komekobach ko kimi tuguk tugul.
Walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Ko kimi tuguk tugul kou kit nekiu. Koboch chametab ng'wony.
Ndivyo ilivyo wapendwa, unapoenda katika ulimwengu huu na kuhubiri kwamba Yesu anakuja kwa mara pili, unapata dhihaka.
Kou noto kitupche. Yewendi emoni kimi. Imwa kole Yesu inyoru biik chesase.
Watu wanadhihaki ujumbe huu, wanasema kwamba tumesikia habari ya kwamba Yesu anakuja.
Sasa ng'olyondoni. Kimwa kole kias Yesu Kristo kole oeng mami netai.
Wewe sio wa kwanza, hata baba yako alihubiri habari hizo, hata babu yako akahubiri habari hizo, babu
Akot babang'ung kokimwa ng'alechoton. Akot bambaring'ung komwa ng'alechoton. Bambaring'ung, bambariseng'ung ak nebo bambaring'ung kokimwa choton tugul kibagenge.
wa babu wa babu yako amehubiri habari hizo, na huoni mabadiliko yoyote.
Amaker kiy age tugul kiwalak.
Ulimwengu unakaa tu jinsi unavyokaa, yaani wanaona kwamba mambo ni kawaida.
Kibur kunoton emoni kou kit nekiu. Yani ibu kawaida tuguk.
Ndugu zangu wapendwa, watu wa Kapsabet, nawaletea habari njema kwamba Yesu anakuja tena.
Amwa kitupche ale biikab Kapchebet ale nyone Jesu kokeny.
Japokuwa ukitembea unaona kwamba hali iko hivyo, hali ni hiyo hiyo.
Ako yewendoti ak ikere komi tuguk kit nekiu, kounoto tuguk.
Unapotembea kila kitu ni hivyo hivyo, lakini wapendwa, si hivyo hivyo, si hivyo hivyo wapendwa.
Yewendoti ikere kounoto tuguk. Amwa kole maunoton, maunoton kitupche.
Yesu anakuja, Yesu anarudi wapendwa, kwa mara pili.
Nyone Jesu kokeny. Nyone Jesu kokeny nebo oeng.
Wakati mwingine unapotembea barabarani unaona kwamba kuna bumps.
En kasarta age iwendi barabara ikere miten tulonok chon mi barabara.
Kabla ya kuona ile bumps, wakati mwingine utaona kuna alama
Kotom iker tulonok chemi barabara, miten tuguk chekikimap
ambayo inakuonyesha kwamba kuna bump mbele.
chemwoe kolenjin miten bump neo tai.
Unaweza kuona kama ka signpost
Imuche iker kit neu signpost neboru kole en iwendi yun komiten bump neo.
kana kuonyesha kwamba mbele unakoenda kuna bump kubwa, mbele unakoenda kunayo kona, kuna kona kubwa.
Iwendi komiten konait, mi konait neo kole iker karit ko kora kole tai miten bump kobos ng'waek.
Hivi ni kwamba anaendesha gari anajua kwamba mbele kuna bump, anapunguza speed. Ndivyo hivyo wapendwa, hata barabara tuwatangazia madereva jinsi wanavyoendesha ya kwamba wataona mambo fulani fulani yaliyo mbele yao.
Ko kit neu achek kitupche ata barabara keborchin nderebaek keketo karisiek kwak kele mi ng'alek chechang chekere chemi tainywan.
Na ndivyo ilivyo wapendwa, unapoangalia wapendwa, katika ulimwengu huu kuna ving'ora,
Ko kirwok echek. Yekere kora keny en ng'wonyuni miten ng'orek, mi ng'orek cherirtos en kasarta age ikere miten ng'oret en ambulance.
kuna ving'ora ambavyo vinalia. Wapendwa, wakati mwingine utaona kwamba kuna king'ora ambulance. Unaposikia sauti ya king'ora kinalia kabisa,
Yekas tuget nebo ambulance yerie kabisa kekas unon tugetab ambulance.
labda hiyo unaweza kusema kwamba ni gari ya maaskari.
Mamuch amwa kole mara karitab polisiek non.
Unajua kwamba kuna hali ya tahadhari.
Inoe ile miten kit neng'oi.
Unapoona gari ya wazima moto inatoa alarm, inapiga king'ora, inakufahamisha kwamba mbele kuna hali hatari, mbele kuna hali hatari.
Yeker bichon simani maat kotou kora maat ak kokon ng'oret komwaun kole miten kit neng'oi en tai. Mi kit neng'oi en tai.
Ikiwa labda ni gari ya moto, unajua kwamba mahali fulani kumeshika moto.
Mara karit nebo bichon simani maat koboru kole en uyan konam maat.
Hivyo ni kwamba gari hili la wazima moto linaenda kuzima huo moto.
Kobor kole karini wendi nebo karini kolobote kosoru maatan kimis.
Na ikiwa ni ambulance, unajua kwamba kunaye mgonjwa, kuna mgonjwa mahututi ambaye anahitaji tiba haraka, tiba dharura, na ndivyo gari inapelekwa mbio kuambia wale madereva ya kwamba waezeke magari yao kando ili kwamba wokovu ukapatikane.
Ko nebo ambulance akine inoe ile miten nemioni, miten nemioni missing neya missing nemoche kinyaa en chokchinet, chokchinet en haraka. Ak koloboten missing. Kemwa kelenji kole ostegei korong asikobit kosor sobinet en chichi.
Mnasema nini?
Mwoe nee?
Tumepata habari kwamba Yesu anasema atarudi tena.
Kamwa Yesu Kristo kora nebo oeng.
Tumepata habari za kwamba Yesu anakuja tena.
Nyone Yesu kora nebo oeng.
Mjumbe Ellen White akasema kwamba Yesu anakuja tena.
Kamwa Ellen White kole kakoit Yesu kora nebo oeng.
Na nataka niseme kwamba kunazo dalili, kunazo dalili kama vile ambavyo unapoona ambulance
Amache amwa ale miten kaborunoik. Mi kaborunoik chekilenchin yeikere ambulance koborto miondo.
inaashiria mgonjwa. Unapoona 99 inaashiria kwamba inafukuza labda mwizi.
Yeker 99 kemara kewone polisi anan kewone chorik.
Unapoona gari ya wazima moto, kuna mahali kumeshika moto mahali fulani.
Yeker bichon imiten ma komara kanam maat en emoni.
Na ndivyo ilivyo wapendwa, hata unapotembea na kusikia kengele ngele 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 ngele, basi hapo labda shuleni, hiyo kengele hailii bure, ina jambo fulani inasema.
Ko kit achek kitupche. Yewendoti akase twoliot, twoliot mara sukul yono mare buch twoliono mi ng'alek nemwoe.
Kama ni wakati wa lunch, utaona watoto wakisema kwamba it's time for lunch, wanatoka madarasani mwao, maana wamesikia kengele ikilia ya kwamba ni wakati wa lunch.
Ko sait nebo kiamis ikose kole lagok saitab lunch korwoe lagochu akas twoliot korire kole bo lunch.
Ndugu zangu wapendwa, watu wa Kapsabet, kuna kengele inalia.
Kitupche en biikab Kapchebet mi twoliot rire.
Watu wa Kapsabet, kuna ving'ora vinalia, ving'ora vinalia, na ving'ora hivyo wapendwa, sio vingine wapendwa, bali ni dalili ya kuja kwa Yesu Kristo kwa
Biikab Kapchebet mi ng'oret rire. Yerire ng'oret ako noton kitupche amache maemon kityo lakini kaborunoik chebo Kristo
Inyeshe, mvua inyeshe, utaona mawingu meusi, nimbus cloud, nimbus cloud
Asikobit korobon. Sikobit korobon iker bolik chetuen. Iker bolik chetuen.
yatakuwa juu ya anga, mawingu meusi.
Komi barak en soet. Akere bolik
Kisha utaona kwamba kuna matone madogo madogo yanayoanza kunyesha.
chetuen koboru kole mi che kanam kora kosoi chepchep chekanam kora korobon.
Basi kama ulikuwa umeanika nguo, unakimbia mbio kuzitoa hizo nguo.
Kikakima ngoroik iloboti asikobit iun.
Ni ya kwamba mpendwa, matone madogo madogo hayo yanakuambia kwamba kuna mvua inakuja.
Kele kitupche kekase nguno kobis koboru kole nyone ropta.
Unaposikia ngurumo ya radi, unaposikia ngurumo, unaposikia radi, unapoona umeme, inasema kwamba kuna kuja mvua.
Yekase kutule, yekase kutule, yekase ilotit, yekase kolili koboru kole Chekakoma bandek en sang yun, kinde bandekyik akonde ko mwana kitupche.
Ndiye ambaye ameanika mahindi nje, amechukua mahindi yake na kuwaingiza ndani ya nyumba. Nasema ndugu zangu wapendwa, ya kwamba kabla Yesu kuja kwa mara pili, kunazo dalili ambazo Yesu ametuambia, na unaposoma kitabu cha Mathayo 24 na fungu lake la 3 na fungu lake la 5 na fungu lake la 6 na fungu lake la 7 na fungu lake la 11, unaona kwamba Yesu anasema kwamba, anasema nini?
Ale nebo oeng komi tuguk chetogu kimwa Jesu kitabu Mathayo 24 en 3 akebe 5 akebe 6 akebe 7 akoi 11. Komwa kole, komwa Jesu kole, kamwa kole ne?
Tusome. Yesu akajibu
Kowol Jesu kolechi akomwochi kolechi okero mekong'alak chi.
akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Siwadanganye kwa nini? Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Amune? Amun bwone chechang en kainenyun komwa kole Kristo ak kobet chechang.
Yaani kabla Kristo kuja, pendwa, kutatokea Wakristo, kutatokea watu ambao watajiita kwamba wao ndio Kristo
Yan tomo Jesu Kristo kitupche komong'u Kristoik, komong'u biik chemwoe kole en ko Kristo
na watadanganya wengi.
akobet chechang.
Yesu wa Tongareni.
Jesu nebo Tongaren.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao hawa watadanganya wengi.
Amun bwone chechang kainenyun komwoe kole ane ko Kristo ak choton koberber chechang amun yemwoe
Maana wanaponena watu wanaona kwamba ni Kristo amenena, na ndio tunapata habari za Shakahola, watu wameumia, maana anaponena wanasema kwamba Yesu amenena, nabii amenena, mtu wa Mungu amenena.
kuon kamwa Kristo. Akase ng'alekab Shakahola kiumia kichesa biik amune komwa kuon kamwa Kristo, kamwa oche chitab Jehova.
Watu wamedanganyika, watu wakafa kwa sababu ya kutojua ukweli.
King'alak biik, kobek biik chechang amun maingen imandab Jehova.
Ndugu zangu wapendwa, tunapoyaona haya tujue ya kwamba Yesu anakuja tena.
Yeoker ng'alechu tugul kitupche onai ole nyone Jesu kora.
Aya ya 6 nasema kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
En 6 komwoe kole tun okose akobo berurosiek ak ng'alek akobo baretabgei, oripkei simorokense amun amu en matin ako tomo kakesunet.
Lakini ule mwisho bado. Habari za vita, wapendwa, ndio katika mwaka wa 1014
En luget kitupche en kenyitab 1914 ko luget netai en ng'wony ki kenyisiek 4 kebargei.
vita vya kwanza vikatokea kwa muda, vikachukua muda wa miaka 4. Vita vya pili tena vikaanza katika mwaka
Nebo oeng kora konam 1939 hadi mwaka
1939 hadi
1945 akoi kenyisiek 6.
mwaka 1945, ikachukua miaka 6. Wapendwa, tunaambiwa nini na mambo haya?
Kitupche ne mwa ng'alechu?
Andiko limesema kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita na angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Kamwa kole okose ng'alek baretabgei yakotaniton okero omorokense amun akoi kosulda ako tomo kakesunet.
Lakini unapoona hivi inaashiria kwamba Yesu anakuja, lakini ule mwisho uweze kutimia.
Ak ng'alechu tugul koboru kole nyone Jesu Kristo. Lakini tomo koit kakesunet komwa kole nee?
Andiko linasema hivi, na habari njema itahubiriwa
Kialda logoiwek chemiachen
kwa mataifa yote kuwa shuhuda, na hapo mwisho ndipo utakapokuja.
en ng'wony komugul koik baornatet. Ak anyun koit kakesunet.
Ndugu zangu wapendwa, watu wa Kapsabet, tunamchelewesha Yesu kuja ili kwamba Yesu akaweze kuja, mimi na wewe tukaweze kuamka, tuweze kuamka, tutangazie watu wa Mungu habari hizi za kwamba Yesu anakuja.
Nekitupche Jesu. Kikoi Jesu Kristo kowek. Sikobit Jesu Kristo nebo oeng ko ane ak ane asikobit keng'etye ak kemwochi ng'alek chemiachen cheyookse.
Unapoangalia dalili angani, unapoangalia dalili angani, unaposoma Mathayo 24 na fungu la 29, andiko la Mungu linasema,
Yeker kit neu soet, yeker kit neu soet en Mathayo 24 en 29 kole
lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni
ak nematian kokobata nyalilda nebo betusiechoton koimen asista amakolu arawet akolu arawet akole kecheik
zitatikiswa.
en kipsengwet.
Na unaona kwamba na 80, jua likatiwa giza, mwezi haukutoa mwangaza wake, na nyota za mbinguni zikaanguka.
Ak 80 kole kiulit asista, kole malu arawet akowirgei kecheik kipsengwet.
Hii inaashiria nini ndugu zangu?
Iborto nee?
Ina maana kwamba ni dalili ya kwamba Yesu anakuja kwa mara pili.
Kobor kole kabartaet kele Jesu Kristo konyo nebo oeng.
Unapoangalia Ufunuo 6 na fungu la 13, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini utikishapo mapoza yake,
Ngiro Ng'utiet 6:13, kokirgei kecheik koityigei kuiwirgei ketit ya konam kotikisegei anan yakiduduk koib
utikishwapo na upepo mwingi. Basi ilipofika tarehe 13 Novemba mwaka 1833, nyota zikatingisika, zikaanguka.
en tarik 13 en taman arawet 11 en 1833 kokirgei kecheik en kipsengwet.
Tukaangalia wapendwa, habari za tsunami, tunaangalia habari za watu kuchukiana.
Keker ng'alekab tsunami, ker biik kochegei biik yo tugul chekitupche koboru kole Jesu Kristo nyone kora nebo oeng.
Haya yote wapendwa, inaashiria kwamba Yesu anakuja kwa mara pili. Watu kusalitiana, watu wanakasirikiana, watu hawana upendo, watu hawana furaha.
Kemwektoik biik chenekyingei, biik chemoche chomyet, biik cheboiboi.
Haya yote ambayo yanayotendeka inatuambia kwamba Yesu anarudi kwa mara pili.
Cha tugul chekoksin kokiboru kole nyone Jesu kora nebo oeng.
Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu wa Kapchabet, dalili hizi zote ambazo tunaziona hapa, tunapoangalia habari za ukame zilitabiriwa na mtumishi wa Mungu Yeremia.
Chekitupche biikab Kapchebet, cha tugul chekikere iker cha tugul chebo chekimwa Jeremia.
Yeremia 14 fungu lake la kwanza, neno la Bwana lililomjia Yeremia katika habari za ukosefu wa mvua.
En Jeremia 14 koit 1 komwa ng'alekab Jehova kole Jeremia akobo ropta nebete.
Mvua inapokosa kunyesha kunatokea ukame.
Yon mabet ropta konyone kemeut.
Tumekuwa na ukame, watu wakaanza kulia, watu wakaanza kuhuzunika, njaa ikaanza kutokezea, maana hakuna mvua.
Kanyo kemeut konam korio biik, konam koimak biik, konyo rubet amu mi ropta.
Hayo yote wapendwa, yanapotokea, kumbe yanatuambia kwamba Yesu anakuja tena, Yesu anakuja tena.
Chon tugul chekitupche koboru kole nyone Jesu kora, nyone Jesu kora.
Hebu tuone ni kwa nini Yesu anakuja tena.
Amune Jesu kora kokeny?
Yesu anakuja tena kutimiza ahadi yake, maana anasema naenda kumwandalia mahali, na anakuja tena kutimiza ahadi hii.
Konyone amune? Kotwoisi kamisenyi amu kale chobwok akine konyo kotwoisi.
Yesu anakuja tena wapendwa, ili kuweka kikomo kwa ajili ya Injili.
Nyone Jesu kora kokeny asikobit kotwoisi en ng'alek nebo kemwaita logoiwek chemiachen.
Maana atakapokuja tena hakutakuwa na haja ya kuhubiri.
Ya konyo Jesu Kristo kokeny komakemda kora.
Yesu anakuja tena wapendwa, kutuvisha mwili wa kutokuharibika na tuvae mwili wa utukufu.
Nyone Jesu nebo kora kokeny kolokyech borto nemakoloken ak kelach bortab torornatet.
Yesu anakuja tena wapendwa, kumlipa mwanadamu kwa kadri kazi yake ilivyo.
Nyone Jesu kora kokeny kitupche kokochi chito melekto kosub boisienyin.
Yesu anakuja tena wapendwa, kuwakomboa waja wake.
Nyone kokeny kosor biikchik.
Je, mpendwa, uko tayari kukombolewa na Yesu?
Tos ichobot kesoru Tos ichobot kesoru kitupche?
Je, mpendwa, uko tayari kukombolewa na Yesu? Mwanajeshi huyu Doegi Yokoi hakuwa na amani, hakuwa na furaha, na ndivyo ulimwengu ulivyo wapendwa, hauna furaha, hauna amani.
Askarindet Yokoi sobu nemoche kalyet, nemoche boiboiyet. Ak kile emoni akichek motinye kalyet, motinye kalyet.
Lakini mchana leo nakuletea habari za amani, ya kwamba Yesu anakuja kuleta amani na kutuchukua kwenda mbinguni.
Ako betutab raini amwa ng'alekab kalyet ale Jesu Kristo koib kalyet akomut kipsengwet.
Mimi nikiwa kwanza ya kwamba napenda amani hii, napenda Yesu arudi, tena arudi haraka sana, tena haraka upesi, ili kwamba nipumzike dhidi ya magonjwa haya ya ulimwengu huu.
Ne ale amoche kalyani. Ame Jesu Kristo akochok mising, kochok mising samuny en mionwogik chuto chemi emoni, chebo emoni.
Duniani kuna udhiki, duniani kuna shida, lakini ili shida hizi zipate kuondokea ni Yesu arudi kwa mara pili.
Miten nyalilda, miten kaimutik en emoni. Ako sikobit kisto kaimutichu ko Jesu nebo oeng.
Je, ako miongoni mwetu mmoja wapo hapa ambaye kwamba Yesu rudi kwa mara pili?
Ng'o age nemi nemwa kole Jesu nebo oeng.
Yesu, andaa moyo wangu.
Ko ichop sobondenyun, ichop muguleldanyu Jehova, ak ichop kabwatutikyuk
Yesu, niandae moyo wangu, andaa nia yangu, ili niachane na kufuatisha mambo ya dunia, nikugeukie wewe, nitubu dhambi zangu, unisafishe Yesu, ili unaporudi kwa mara pili nami niweze kutwaliwa, niwe miongoni watakaoshangilia wakisema kwamba huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na tufurahie wokovu wake.
asastagei chebo emoni, awekchigei Jehova, asiku itililo siyeweksei nebo oeng amuch kekanapta awe kipsengwet asabendi kipsengwet. Amwa ale nito Kamuktaindenyu nekikeken asikobit akeboiboenchi sobenyi.
Katika umati huu kuna mtu kama huyu?
Miten nemi
Unaweza kuishi kwa njia ya kusimama?
tos imuche itonon?
Mtumishi Obadia, kuja hapa upeleke mkononi Mungu.
Obadia ita ireu asitoinde taitab Jehova.
Tuombe wapendwa. Kiptaiyandenyon Jehova, Jesu ak Tamirmiriet ne Tilil ne imi kipsengwet ak imi emoni. Kakimeng'isie Kwandanyon en eunekuk che tililen. Kokakekas ng'alek konamgei ak weketabgei. Kakibwan taing'ung Kwandanyon Kesome ichobech akobo betung'ung neo. Ikonech Jehova nenyon kiyan imanda nekikonech en sirutikuk chetililen ak kechopchigei bounatetab Jehova. Konech walet Kwandanyon en kabwatutikyok en kenyisiechu. Konech Kwandanyon keboisien koboten kibarten atebet nemong'emoksei, ketononsen en imanda nebo sirutikuk chetililen asikoker alake ak koyanin Kwandanyon amun kakoit sait. Berur tuyoni Jehova nenyon. Konech kimnotet ak katerterisiet en kenyisiechu yachen ak ikonech kechamin kosir tuguk tugul situn keker tokeng'ung en betunoto. Berur kiboitiondeng'ung Kwandanyon nekakong'ololsewech en kimnotet nekarikochi Jehova nenyon ak indochi inendet kobotech asi en kakesunetabkei nebo kambini Kwandanyon keiku chewolotin en kainetab Jeiso ne Yetindenyon.